Game kwa kweli ilikuwa ya akili sana leo. Game ilikuwa ya akili kutokana na KMC the way wanavyocheza kama sisi tunacheza, na ndio maana tulikuwa tunasumbuana sumbuana sana. Ina maana vimitego vidogo vidogo ndio vilikuwa vinasababisha mtu unaweza kushinda. Unaona, ndio maana uliona tulimchukua mtu kama Zidane Sereri tukamleta kati ni kwa makusudi, kwa sababu kwanza wao walikuwa comfortable, mabeki wao wanatoka kirahisi, unaona, lakini sisi tulivyogundua hilo tukamleta yule ili wasiweze kutoka kirahisi. Nafikiri hapo kidogo ndo tuliweza kuwadhibiti. Vitu vingine sio vya kulalamika, kama kufa si ipo, si ndio? Si wote tunajua kuna kufa. Sasa ukifa unalalamika kitu gani? Unaona? Kwa hiyo ile nayo tulishaambiwa, mchezo ndege ikiwa inakaribia kutua utafanyaje? Utasimama. Kwa hiyo hatuna haja kulia nani, ndio kama kifo tunajua kipo. Sasa tuanze sasa kuongelea bona kifo hivi, unaona? Kwa hiyo ile ni tulishajua, kwa hiyo ilikuwepo akilini. Kwa hiyo ile goli kurudi ndio muda wake ulikuwa.
Sawa, Mwalimu Mecky, mechi inayofuata mtakuwa hapa dhidi ya Azam. Unafikiri ni mchezo namna gani kwako?
Mechi zote ni ngumu, mechi ni ngumu. Hata nyinyi waandishi wa habari mkijikusanya ni mechi, umeona?
Yes.
Mechi ni mechi, yaani sasa na ngumi, hata kama unapigana na mtoto usimdharau. Kwa hiyo Azam tunajua ubora wao, KMC tunajua ubora wao. Kwa hiyo ni mechi ni ngumu, ligi hii ni ngumu sana. Ukitaka kujua ligi ngumu, vaa viatu vyangu. Lakini ukikaa huku unapiga piga domo tu ni huwezi kujua ugumu wa ligi. Vaa viatu vyangu, kaa pale uone unavyotiririka jasho kote hadi sehemu zingine huwezi kuzitaja. Unaona? Kwa hiyo ligi ni ngumu ndugu zangu.
Mwalimu, unakuwa miongoni mwa makocha ambao wameandika rekodi za kuto kuruhusu kufungwa na KMC, lakini ni ushindi ambao unakupeleka kwenye mchezo wa pili ukiwa umetoka kupata alama tatu. Kwako kama mwalimu na hali ya kikosi?
Mimi nipo hapa kutengeneza timu ili iwape furaha mashabiki wa Dodoma Jiji. Hilo ndio kubwa. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wananisaidia katika lile dhumuni langu, wao ndio namba moja wa kulipambania. Kwa hiyo yote kwa yote nashukuru wanaofanya wana Dodoma, kwa sababu mji mkuu lazima wawe na furaha. Sasa mji mkuu kama wakinuna, hata nchi yenyewe haiwezi kufanyaje kwenda. Kwa hiyo kwa hilo nawapongeza wachezaji wangu.